Mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana. Atabadilisha Ukambani namna gani? Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi.
Bwana Rais, wacha nikueleze vizuri sana. Sisi tumekuwa na Kalonzo Musyoka na Raila Odinga kwa opposition miaka 15. Usituone hivi, we are battle hardened. Tumekuona kiburi yako, tumeona na madharau ile uko naye, na Wakenya wameona. Wewe unatabiri unasema ati utamalizia sisi 2027 mapema. Sio wewe utamaliza, ni raia ndio watamaliza. Ni raia, sio wewe. Na wewe usimuone Kalonzo hivi uone ati kwa sababu yeye ni mwanadiplomasia eti unamdhalilisha. Na unakuja na vibaraka wako wenye umeokota okota hapa, wale ambao kazi yao ni kwenda kuuza nia ya jamii. Ufikirie ati uko na viongozi wa Wakamba. Hao ni vibaraka bwana. We don't, hatuwatambui. Sisi Wakamba tunatambua Kalonzo Musyoka. If you don't work with him, wewe kuja ongea na uende. Si ndio?
Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya, na mimi ni kweli sikuenda. Alikuja ako kwangu leo, mimi sijaenda. Number one, Pastor Ezekiel is my spiritual father even if he's my brother. Tunaelewana? Na hii hapa Pastor Ezekiel, I could not exchange it with anything. Nitaenda, mtu anatukana baba yangu, nitaenda kukaa na yeye tukiongea nini?
Hii kitu inasema Ruto amelaunch hii barabara Wednesday tarehe 12. Leo ni Friday tarehe 14. Siku mbili baadaye hapa magreda yalikuwa amewekwa hapa kuonyesha rais ana launch barabara ya kutoka Emali kwenda Matiliku 20 kilometers. Siku mbili baadaye hakuna evidence except this monument. This is just a monument. So this is not how to run a country. People expected by now matingatinga ingekuwa inaendelea na hii kazi. This is actually shameful. Yeah.
Kitu cha kwanza nimeshangaa sana, naona Mheshimiwa Rais William Ruto anafika kule Ukambani eti anaanza kusema wakazi Ukambani wale wananchi wamekosa maendeleo kwa kuwa wamekaa opposition muda mrefu. Wakati umekaa kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10, ulikuwa deputy president, ulikuwa uone Ukambani hakuna maendeleo. Ukikuja kudanganya wananchi, mimi nimekuangalia vizuri ukizungumza, kuna baadhi ya watu wachache kidogo walikuwa wanainua mikono pale. Wananchi wengine wamekaa kimya, wamekuangalia tu na macho, wanakushangaa. Wakati unazungumza unawadanganya, wakati ambapo tunaangalia kule sehemu za Western kuna mahali tumeona marori yamekwama barabara, hauendi kutengeneza kule, na pia walikuwa opposition.
Kwenda kusimama kwa Wakamba, jamii yangu, kusema Kalonzo Musyoka hana akili. Hiyo ni maudhi ya ambayo hayawezi samehewa hata juu mbinguni.
Breaking news. Kasongo aliita Stephen Kalonzo mtu mwenye atumia akili. Yaani Kalonzo atumia akili venye ako opposition huko hatumii akili. Ati alimwambia akuja aungane na yeye watengeneze serikali, Kalonzo akakataa. So Kalonzo hatumii akili. Sasa tu venye bado tu Ruto anaendelea na ziara akipiga siasa hivyo, Akaambia wananchi, si mnaona niliambia Kalonzo akuja akakataa. Sasa si yeye atumie akili? Ama watu wa Ukambani mnasema aje? Wakamwambia one term.
Ati mnasema aje one term, eh? Huwezi tusi mtu kwao, hata kama ako aje, mtu unaweza tusi yeye kwao ni Musalia Mudavadi na Wetangula, hao ni sawa, lakini Kalonzo ama Gachagua hao huwezi watusi kwao. Kwao huwezi. Matiang'i huwezi mtusi kwao. Eh? Natembeya huwezi mtusi Western. Mtu unaweza tusi ni watu wawili peke yake, Musalia Mudavadi na Wetangula. Hao wengine hutawatusi. Sasa mko akiuliza mnasema aje one term. Na ni hivyo tu.
Mmepanga tukae hapa kwa two term?
Hapana.
Tuko hapa kwa two term?
Hapana.
Hii ya William Ruto.
One term.
Two term.
One term.
Hata Caleb ako kwa hapo kwa two term.
One term.
Caleb ni fire si fire? Ni noma si noma?
One term.
Nyinyi mmesikia rais amekuja hapa, amewaambia mambo ya kazi, amewaambia mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, ni mkwenda lelo.